Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubonyeza neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea michuano ya klabu bingwa barani Afrika, michezo ambayo imekuwa ikitimua vumbi katika viwanja mbalimbali barani Afrika. Tayari kati ya michezo ambayo ilikuwa ikitazamiwa kwa jicho pevu, lakini pia kwa hisia kali katika michezo iliyokuwa ikipigwa leo kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika Machi 7 mwaka 23 ulikuwa ni mchezo wa marudiano kati ya magwiji wawili, magwiji kutoka Uganda lakini pia magwiji kutoka nchini Tanzania. Hapa nikawazungumzia Simba dhidi ya Vipers, mchezo ambao ulikuwa ukipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1, ambapo mwenyeji alikuwa ni Simba Sports Club akimkaribisha Vipers, ambapo mchezo wao wa kwanza uliweza kutamatika nchini Uganda na Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0 katika uwanja wa St Mary's mbele ya Vipers, na Vipers waliweza kuja Dar es Salaam na kisasi kwamba wanahitaji kuhakikisha wanafuta kile ambacho walikisababisha au kile walichokosea katika uwanja wao wa nyumbani na kuzitafuta pointi tatu, huku Simba wakiwa wanaendelea na kauli mbiu yao kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, wakiwa na machungu ya Raja Casablanca kumchakaza goli 3-0 katika uwanja wake wa nyumbani. Tayari mchezo huu umeweza kutamatika na Simba kupata goli la uongozi kupitia Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka dakika 45 kipindi cha kwanza kuelekea muda wa lala salama. Kipindi hicho aliweza kupachika bao la kuongoza na kuwapatia Simba bao la uongozi mpaka mpira unatamatika na kuweza kuvuna alama tatu tena mbele ya Vipers na kuongeza nafasi nzuri ya kuendelea na michuano hii ya upande wa klabu bingwa barani Afrika kuitafuta tiketi ya kuendelea na upande wa robo finali. Lakini pia Horoya dhidi ya Raja Casablanca, mchezo ambao umeweza kutamatika kwa Raja Casablanca kumchakaza mbaya mbovu Horoya katika uwanja wake wa nyumbani ambapo amemchakaza goli 3-1 na Raja Casablanca kuendelea tena na ubabe wake katika kundi hili, kwa maana mpaka sasa ameweza kuzifunga timu zote na zote ameweza kuzifunga magoli kuanzia mawili kwenda mbele. Kwa hiyo mpaka sasa Raja Casablanca ameendelea kuvuna pointi ambazo zimeendelea kumpa nafasi nzuri au tiketi nzuri ya kuendelea na michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa robo finali. Na tukiangazia msimamo wa kundi hili mpaka sasa utaenda kugundua kwamba kundi C zilikuwepo timu nne ambapo kuna Vipers, kuna Horoya, kuna Simba lakini pia kuna Raja Casablanca, ambapo mpaka sasa michezo waliweza kucheza ya upande wa timu zote nne basi ni michezo minne wameweza kucheza, lakini pia pointi Raja Casablanca anaongoza kundi hili kwa pointi 12 na magoli kwa 12 mkononi, huku nafasi ya pili ikiwa na Simba Sports Club mwenye alama 6 lakini pia na negative ya magoli mawili, lakini nafasi ya tatu ikishikiliwa na Horoya ambaye ana pointi 4 na negative ya magoli matatu na michezo minne mkononi, na nafasi ya mwisho ikishikiliwa na Vipers mwenye alama 1 lakini pia na negative ya magoli 7 na michezo minne mkononi ambayo tayari wameshacheza. Mchezo kwa marudiano utakuwa ni kati ya Raja Casablanca dhidi ya Vipers, huku Simba akiwa anamkaribisha Horoya katika uwanja wake wa nyumbani. Endapo Simba atapata ushindi mbele ya Horoya, basi atakuwa ametengeneza tiketi safi ya kuendelea na michuano hii kwa upande wa robo finali, kwa maana mpaka sasa Raja Casablanca ndio timu pekee ambayo tayari imeshajitengenezea uhakika wa kuendelea na michuano hii kwa upande wa robo finali katika michuano, kwa maana mpaka sasa ana alama 12 ambayo anaongoza kundi hilo akiwa ameshinda michezo yote minne na kubeba alama tatu, lakini pia akiwa ana magoli 12 mkononi. Kwa hiyo inaonyesha namna gani amejiwekea nafasi nzuri, lakini pia Simba nafasi ya kuendelea na michuano hii bado ni kubwa, na naamini atafanya hivyo, kwa maana nafasi ya kundi aliyokuwepo na nafasi aliyopata leo basi imeendelea kutengeneza mazingira mazuri ya michuano hii, lakini pia tiketi yake ya kuendelea na upande wa robo finali. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Nkosi Brand.